Mazoezi imekuwa poa, kila mtu ako ready for game ya kesho and we know we'll make Kenya proud. Haikuwa rahisi, opponents si wa rahisi pia, but pia sisi tulijiaminia tunaweza cause tulikuwa away, but hiyo win ya away ilitupea morali sana, na hii home will make Kenyans proud, lazima tu win tena. Kuna areas tunafaa tu rectify ndio tu win game ya kesho, then tukutane na next opponents wetu of which ni Uganda na tuko ready.
Namibia tulikuwa tuna focus hiyo game tukijua tunataka at least win ndio tukue better, tukue safe. Tulikuwa tunakaa in a meeting, tunaambiana, tunatiana kila msee morale to work hard at least to get hizo goals. Coach ametuelezea kwamba inafaa tu win hiyo game ndio at least tuingie kwa hiyo game next. So kila player ameweka mind yake inafaa tu win game ya kesho, na pia kesho I hope kila mtu anapeana the best. Kila mtu amesema ata work hard ndio at least tukuwe na hiyo cooperation ndio tupate hiyo 3 points.
Generally as a team Namibia mliwaonaje?
Namibia pia wanajua ball, wana work hard na pia wana communicate, wanajua ball.
Hii inakupatia motivation aina gani as a player?
Design walituambia about World Cup, walituambia tukimake hard to achieve hapo World Cup, World Cup ni poa. So hiyo motivation inatumotivate kama sisi group yetu. Kila mtu anataka kuingia World Cup because hao wanatuambia World Cup yao ilikuwa poa sana, walienjoy.
To you itakuwa ni feeling aina gani kwa hiyo level?
Mi kwangu kwanza nitafeel poa juu naweza pata ka scholarship huko at least tukienda huko majuu. Naweza hadi bakia huko. Si tunaomba mafans wajitokeze kwa wingi, watupe support, na tunahakikisha kwamba kesho game ya kesho tuna.
Timu iko nzuri, tumekuwa na minor injuries kwa camp, lakini kwa sasa naweza sema kuna wale wanaweza tupatia percentage fulani, so wanaweza kucheza, hakuna any serious injury yenye inaweza mzuia player yote kutocheza. Namibia nimeona ni timu nzuri kwa sababu wako na ile willingness ya kufight, wako na hiyo team spirit ya kujituma sana kwa kiwanja, so hatuwezi chukulia kama mzaha. Tushaona fighting spirit yao, na pia wasichana wetu lazima wajitahidi zaidi ya venye walijitahidi tukiwa away. So hatumuunderrate Namibia, tunataka kujitahidi nyumbani at least tupate alama tatu na mabao. Yes, definitely. Kenya has a history, of course, when we are facing each country. They are looking at the past performance, participating in the World Cup, so they judge us by that. And right now we have a new team, and only two players were at the World Cup, and majority of them, they are new players scouted from across the country. So playing again at home, it's a big chance for us. We've learned how they are playing. Initially, we didn't know how they're playing. So right now we have a better view of how they're playing, and we've adjusted to the right strategies to see whether we can get a win at home.
Coach, what do you think worked so well last time against Namibia, and what do you think you should improve on tomorrow?
What worked well was the composure of the players. They were able to keep the ball. They were able to get numerous chances to score. And even though they didn't utilize most of the chances, but I am glad that they were able to create them, because the most difficult part in football is creating chances. But if you can create chances, now finishing is a task that we've worked on properly.
And how important is the home support tomorrow?
The home support is very important. Playing at home is always good for the players. They are energized. They are waiting to see the crowd, the fans that have always supported us. So please come out in large numbers and support our girls.